Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shabani amesema mafunzo ya mali bunifu ni muhimu sana kwa nchi za Afrika, hususan nchi zenye wanasayansi wadogo wa mali bunifu ili kukua katika sekta ya uchumi wa viwandani, kwani inahitaji watu wenye uelewa wa uchakataji wa bidhaa mbalimbali zitokanazo na uchakataji wa mali bunifu. Amesema hayo mapema hii leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya kuzindua mafunzo hayo ya uchakataji yaliyofanyika katika ukumbi wa Hotel Verde jijini Zanzibar.
Kwa hiyo ni kama unavyofahamu mali bunifu au intellectual property hasa hataza ni muhimu sana, hasa kwa nchi zetu hizi ambazo zina wanasayansi wachanga, wabunifu wachanga, nchi ambazo zina malengo ya kwenda kwenye uzalishaji wa viwanda. Kwa hiyo unapokuwa na nchi zetu za Kiafrika zinapokuwa zinajikita kwenye au zinachukua hatua mbalimbali kwenda kwenye maendeleo ya viwanda, ni vyema pia wakawa na wataalamu wanaojua namna ya kuchakata hizi hataza, au sababu mali bunifu hasa kwenye uzalishaji wa viwanda ni jambo la muhimu sana.
Pia Mheshimiwa Waziri Omar amesema tayari serikali imeshaanza kuchukua hatua katika suala la utaalamu wa uchakataji wa mali bunifu pamoja na kutengeneza sera za kimkakati katika mwelekeo wa kimaendeleo, jambo ambalo litaleta tija kwa taifa kwa ujumla.
Tumeanza kuchukua hatua kama serikali, tumechukua hatua mbalimbali za kisheria. Tunayo sheria. Zanzibar ni moja kati ya mataifa ambayo miaka mingi sana imekuwa na sheria hizi za mambo ya mali bunifu kwa maana ya intellectual properties, lakini pia intellectual property kwa sababu ni pana, mapatent tumekuwa na sheria muda mrefu. Tunachokosa kwa muda mrefu sasa ni sera, na ndio maana nimetumia fursa hii pia kuwaomba wenzetu hawa wa mashirika ya kimataifa kutusaidia kama Zanzibar, lakini kama Tanzania kuja na sera ambayo sasa itatupa mwelekeo kama nchi, tunaelekea wapi, tunataka nini na tunataka kufanikiwa vipi na vipaumbele vyetu ni nini katika uchakataji huu wa hataza, ili sasa tuwe na dira inayoeleweka.
Aidha, Waziri Omar amewaomba wachakataji wa mali bunifu kutumia fursa ya kusajili hataza zao kwa lengo la kujiinua na kujitangaza zaidi kiubunifu.
Ni uelewa tu, kama tulivyosema, ni uelewa, na ndio maana mafunzo kama haya yanajaribu pia kuongeza uelewa wa watu, lakini pia wapo wabunifu wengi hawajui kwamba wanahitaji pia kusajili hataza zao hizi patent. Kwa hiyo ni muhimu program kama hizi, na nafikiri ikiwa vijana wa Kizanzibari pia na wao wakashiriki wengi zaidi, basi inatoa uelewa, inawapa hata wanasheria wetu namna ya kuwaguide wataalamu, wateja wao namna ya kuchakata hataza na mpaka zinafika kusajiliwa. Ni jambo la muhimu na la msingi.
Naye ndugu Seka Kasera, kaimu mkurugenzi wa kurugenzi ya miliki bunifu, amesema mkutano huu ni wa pili na wenye lengo la kuongeza uelewa katika miliki bunifu ili mchakataji aweze kulinda bunifu yake bila ya kupata madhara ya haki miliki.
Hii ni awamu ya pili ya mafunzo ya kuchakata hataza kwa maana ya patent examination kwa nchi wanachama wa shirika la miliki bunifu kanda ya Afrika kwa maana ya African Regional Intellectual Property Organization. Sasa lengo haswa la mafunzo haya, kama tunavyojua kuwa dunia yoyote inaongozwa na bunifu. Kwa hiyo wao wanaona ni vema kwa nchi za Afrika tukawekeza sana kwa miliki bunifu, kwa maana ya kufanya examinations kwenye miliki bunifu, kuchakata yale maombi ya hataza ambalo ndio limekuwa tatizo kubwa kwa nchi wanachama wa ARIPO ukanda wa Afrika. Pale mtu anapokuwa na bunifu yake ili apate kuilinda ni lazima asajili. Kama tunavyojua sajili hizi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinafanyika pande mbili. Kuna upande wa Tanzania bara ambao inafanyika chini ya Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, na kwa upande wa Zanzibar inafanyika na BPRA. Na sababu ni kwa nini zinafanyika sehemu mbili na si sehemu moja kama nchi nyingine, kuwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania masuala ya biashara si masuala ya muungano.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Usajili Biashara na Mali kutoka visiwani Zanzibar amesema ni matumaini yao kupata matukio chanya katika mafunzo hayo ya uchakataji wa uvumbuzi, jambo ambalo litaleta mwitikio wa wataalamu wa kisayansi kutoka visiwani Zanzibar katika kuleta matokeo mazuri katika swala zima la mali bunifu.
Kwenye hizi training tunategemea kwamba baada ya wanafunzi hapa kutoka, kwa sababu na watu wetu pia wamehudhuria katika hii training, tutapata hayo matokeo chanya kuhusiana na huo uchakataji wa hizo uvumbuzi, kwa sababu hii somo hasa ni kuchakata hizo patent. Patent ni uvumbuzi ambao watu tofauti tofauti wanavumbua. Kwa hivyo zamani walikuwa watu wengi ambao wanavumbua vitu vingi, lakini wengi walikuwa hawana utaalamu wa kujua kwamba kumbe wanatakiwa waje labda wasisajili, wazirasimishe ili waweze kufanya biashara na waweze kupata faida. Hizi kuchakata hataza inahitaji wataalamu ama wanasayansi, na wanasayansi katika nyanja nyingi. Kwa hivyo tunahitaji tupate sio tu mtaalamu labda wa sayansi fulani, wa sayansi nyingi tofauti tofauti. Kwa hivyo tunajitahidi kwenye hilo na tumejaribu kuomba na sisi budget ili tuweze kuwafikia hao wataalamu ili tuweze kuchakata wenyewe hapa Zanzibar.